Zaidi.
Bwana Leo 17.
Hasa Leo mwache. Tutakutana naye kwenye kitu kitu, wewe mwache kwanza.
Amweke mtoto mzuri. Wewe unaonaje kwako kula kwenye daladala? Ni sahihi kweli? Ushawahi kula kwenye daladala?
Nishawahi lakini naona sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza huwezi jua aliyopo karibu yako ana hali gani, amekaa siku mbili, siku moja au masaa hajala. Wewe unakula, alhamdulillah, unatakiwa ushukuru, lakini si hadharani.
Okay, kwa hiyo kitu gani kilikufanya mpaka ukala kwenye daladala? Maana umesema sio sahihi lakini ulishawahi kula.
Nilishawahi, nilibanwa.
Ehe. Ulibanwa na nini?
Njaa haina adabu kabisa.
Kwa ukaamua tu ule.
Nikala.
Okay. Unawashauri nini sasa ambao wanakula kwenye daladala?
Kustahimili tu, wajikaze mpaka wanapofika kwenye kituo ambacho ni sahihi, ambao ni maeneo ya nyumbani. Yeah, hapo ndo sahihi ambao unaweza ukasema uko free kula, ambapo unajua hutomkwaza mtu yoyote. Kama ni nyumbani najua wote mtapata chakula, lakini barabarani huwezi jua, huwezi kumuongelea mtu akili yake, tumboni mwake hujui yani. Kwa hiyo unatakiwa uepushe zile shari. Anaweza asikufanye kitu lakini utamkwaza. Na ukimkwaza na wewe pia hata kwa Mungu baraka ukakosa.
Okay.
MTAFYA, wewe unaonaje kwa upande wako?
Yo. Oh, mimi nakula popote, hata kwenye train nakula. Kwa sababu cha kwanza kujificha unaonekana mchoyo. Huwezi jua nani ana njaa.
Okay.
Kama mtu ana njaa si anakuomba tu unammegea kimtindo.
Sasa mwingine MTAFYA anakuwa anaona aibu kukuomba, yani ana ile tu roho yake ya aibu.
Basi ujue sio mtafutaji, njaa imuume. Njaa kama mtu inakuuma kweli kweli una aibu kuomba. Unaomba tu mwanangu, inaomba na mimi kidogo, unammegea, unampa.
Kwa hiyo huwa unakula sana kwenye daladala.
Yaani mimi nina tabia kwamba nikila lazima niwe na wenzangu. Kwa hiyo ninacho kidogo, mtu ana njaa nampa, sisite kuniomba. Kwa popote hata kwenye daladala nitakula.
Hii style yetu ya nywele tunahitaji MTAFYA.
Hii inaitwa Ugwe cutting.
Eh?
Ugwe.
Ugwe. Ugwe ndo nini?
Cutting. Ugwe ni sign yangu ambao kila nyimbo zangu ukisikia utasikia kuna Ugwe.
Ugwe, yani ndio tunataka tufahamu sasa maana yake ugwe nini amemaanisha nini?
Ugwe yani ndo ya kwangu. Yani Ugwe. Ugwe ni neno tu ambalo neno la Kinyakyusa ambalo labda kama wewe yani vibe labda yani neno fulani hivi la Kinyakyusa, lakini mimi nimelitumia kama icon yangu mimi, yani kunitambulisha, ambapo naweza nisiimbe hata nyimbo ila nikisema Ugwe unajua MTAFYA huyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yani mpaka Nay wa Mitego akakuona akakusign pale Free Nation, mlikutana vipi?
Nay wa Mitego tumekutana kwenye show ya Nguvu ya Kitaa wakati niko Mbeya.
Okay. Okay.
Alikuwa na show yake ya Nguvu ya Kitaa, akafanya research. Akanipigia simu akasema, dogo, nimefanya research katika wasanii ambao wanafanya vizuri nyumbani Mbeya, nyanda za juu kusini, so nimekuona, naomba unisupport kwenye show yangu ya Nguvu ya Kitaa.
Okay.
Akasema fresh bro, nda support. Akatuma management yake, nikaonana nayo, tukafanya mchaka mchaka mpaka show inakuja kukamilika Nguvu ya Kitaa. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu alisaidia, Nguvu ya Kitaa ilijaza sana. So yeye mwenyewe akawa mtu mwenye furaha, ikabidi nimwambie bro, natamani siku moja nije kufanya kazi kwenye kampuni yako ya Free Nation.
Au sio?
Akaniambia naomba nitumie ngoma zako. Sasa kipindi hicho nilikuwa na albamu yangu inaitwa Kutukuyu Kusauzi.
Okay.
Nikampa nyimbo zote 10. Baada ya kusikiza kila nyimbo akasema, naona una kitu, hebu tutafanya kitu.
Okay.
Ndakuahidi siku nitakupigia simu siku uje da tufanye kitu nikusaidie.
Au sio?
Okay.
So nikaona nimekaa mwezi umeisha, nikaona hii bora kimya hii sasa. Bro, naona ametingwa. Sikumpigia simu, ikabidi tu nikaamsha, nikaomba lift kwenye tanki za mafuta hizi, gari za mafuta hizi. Nikamwambia yule driver, nikamwambia bwana, mimi mwenyewe naweza kuendesha gari.
Okay.
Hizi tanki zinaendesha lori safi, kwa hiyo nitakusaidia njiani, ila ninachokiomba tu nifike, nidondoshe Ubungo tu fresh. Akaniambia poa, watu wenzetu.
Au sio?
Kweli nikamsaidia njiani, tumeenda mpaka tumefika da, akaniacha.
Okay.
Nikawa nimeingia Free Nation pale, nikamkuta Awesome. Awesome kampigia simu. Bana, kuna mgeni wako hapa Mwakikuti amefika.
Mwakikuti.
Mwakikuti kafika hapa.
Nyakyusa OG kabisa.
Sasa hii sina fikafika tu watu wanaona hili shamba hili labda la mtu wa shamba. Akapigiwa simu bro, sasa MTAFYA mbona nilisema nitakushtua. Lakini sasa ndio hivyo bro, kama utanifukuza sawa, lakini mimi ndo nimeingia mjini hapa.
Hiyo mimi ndo nishafika tayari. Okay.
So akaja studio pale. Akaniambia sawa, basi mtakaa na wenzako hapa, mtaendelea kurekodi. Utashinda na wenzako hapa. Nikamwambia sawa brother, haina shida kwa sababu nilichokifuata ndio hiki.
Ndio hiki hiki.
So nikawa nashinda studio kama speaker anytime kwa mwaka kama na nusu hivi.
Nalala hapo hapo nini ukiamka?
Ya hapo hapo, yani hapo hapo. Sometimes unaweza kuwa una rekodi sana ni usiku anakuja msanii mkubwa anakuambia tokeni nje kwanza mimi. Ni rekodi kwanza, kwa inabidi utulie, upigwe pigwe na mbu kidogo. Maisha yanaendelea hivyo, lakini tumevumilia, Mwenyezi Mungu amebariki. Imefika muda wetu. Bro akasema sasa na wewe hebu nenda Watanzania wakuone na wewe.
Okay. Tuweke nukta kwanza hapo hapo. Turudi kwa mtoto mzuri, Candy Diva.
Yeah.
Naam.
Shwari kabisa. Hivi video vixen ni mnaichukulia kama kazi ama kuuza sura mjulikane?
Kwa upande wangu ni kazi kama kazi zingine.
Okay.
Yes.
Okay. Miss Fam amefanya video vixen kwenye ngoma ya nani? Nataka kufahamu pia.
Okay. My first song inaitwa, I mean kushiriki as a vixen, inaitwa Bambia by Faisal ama Monyati, produced by iko chini ya Pilipili Entertainment ambao ni PMM.
Faisal alikuwa BSS yule.
Yes, yule.
Okay.
That's the only first video nimefanya. Second, it should be pending kwa sababu bado haijatoka. Yes,
Ambayo
Ah, okay.
tayari nishamaliza.
Shamaliza. Ah, okay. Au ndo hii project ya Baraka the Prince ambayo inakuja pia.
Yes.
Inasemekana kwamba kama ulionekana location.
inasemekana
Ni au apart from hii kuna nyingine ambayo.
No.
na mwenyewe wake.
Oh, no comment. Lakini yeah, nimefanya kazi tayari na Baraka, lakini sijajua kama ndo hiyo yangu inafuata ama la. Yes, tayari tumeshoot.
Okay. Wewe ni mwanachuo
Nishamaliza kusoma.
au ushamaliza?
Yes.
Nyumbani walichukuliaje wakati unaingia kwenye kufanya hizi mbisha za video vixen? Kwa sababu wengi wanajua tu bebes ambazo zinaonekana kwenye video za wasanii ni chakula cha wasanii, chakula cha mameneja, mtafya anaweza akawa anajua. Huko location kuna vitu vingi huaga vinatokea. So wazazi wengi wanakuwa kama hawabless ile kazi.
Hawaamini hilo, yes.
Wanaona kabisa kila video vixen tunaiona anakuwa anatoka na msanii wa Bongo Flava. Wewe wazazi walichukuliaje?
At first ilikuwa ni changamoto kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayo, na nilikuwa naanza, sikuanzia kwenye videos as in direct, nilianza kwenye movies. Kwa hiyo ile tabia tu ya kuondoka nyumbani saa 8 8, unamrudia mama ba mdogo nyumbani saa 12 na kwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, afu pia nilikuwa sijamaliza masomo. Lakini last year ndo mwaka wangu wa kwanza kuingia rasmi, na ilikuwa tayari nishamaliza kusoma, niko huru kabisa. Nijue tu which is right and wrong for me.
Okay, kwa umesomea nini?
Journalism and mass communication. Yes.
Okay, kwa ushawahi kufanya kazi ya utangazaji?
Hapa yenyewe naweza ukaniambia tu na kwa ajili mimi nakubali naingia kazini.
Ushawahi kufanya Mwananchi nadhani? Kitu kama hiko.
Yes, Mwananchi.
Kwa nini sasa uliamua kuquit mambo haya, ungeendelea nayo ukaona bora upite kwenye modeling sijui au unataka uonekane zaidi?
Hapana, sijaacha.
Kwani huko kwetu uonekane huko?
Sijaacha. Career yangu ndo hiyo. Kazi ni kazi. Kwa hiyo popote ambapo mimi naonekana watu wameni appreciate kwamba I'm fitting in, I'll go for it. So kile kitu kitabaki kuwa kwamba nimesomea na and I'll come back to it. Itachelewa kufika kwa njia ile kule, lakini lazima nitafika.
Okay.
Okay.
Yes.
Mi ningependa anifungulie kipindi. Yaani sasa ngoma ya kwanza ndio hiyo hapo Mtafya. Ngoma yake mpya inaitwaje vile? Hello.
Hello.
Hello ndio hiyo hapo sasa ishadondoka. Tufungulie sasa.
Your name again?
Tusikie.
Yeah.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mtafya Mtafaya, handsome toleo jipya Mbeya Force One.
Mtafya.
Maana handsome toleo jipya ni kipara fulani hivi yani.
Kuna matoleo mengi. Kwa hili ni toleo jipya.
Sasa namba D. Okay.
All right.
Mtafya.
Yes,
Mtafya.
Yeah.
Mtafya.
Oh, well, this is 24 DJs, TBC FM. On the mic is Candy Diva, my real name Asteria Urasa, and I'm welcoming you into today's program. The first segment inataka kutambulisha nyimbo ya Mtafya called Hello.
Okay.
Who wanna hear this song?
Me.
Then stay tuned.
Sawa.
After the break, we're gonna give the hit.
Sema tutakupeleka BBC.
Yeah.
Tutakupeleka BBC kwa sababu
Tampeleke TBC International kule.
BBC International kule ukatishe vizuri. Bana Mtafya, kazi yako ya mwisho kuachia feedback ikoje?
Asante.
Oh, feedback nzuri kwa sababu ina siku moja. Mpaka sasa hivi ina siku moja, leo siku ya pili, so mapokeo ni makubwa sana.
Okay.
Oh, nadhani Watanzania walikuwa na kiu kweli ya kunisikiliza, walikuwa na kiu na mimi, so wamenipa sikio kama ninavyotaka. Kikubwa ninachoomba ni kwamba waendelee kusupport, wasichoke. Kwanza ndo naanza, yani kama mtoto ndo kwanza anatambaa atakusimama bado, yani ndo tunaanza, yani kwanza kumekucha.
Yaani ndo naanza mdogo mdogo.
Yes, oh, kikubwa ambacho tunakiomba ni support. So Hello imenifurahisha na inazidi kunifurahisha kwa sababu mapokezi ni makubwa.
Okay.
Yeah.
Okay, mi naona tumalizane kwanza na dada pale. Leo umekuja kutu bless na joint gani? Itambulishe kwa Watanzania wasikilize na vitu gani?
Huyu hajaja kutambulisha joint huyu. Huyu mtoto mzuri leo ni mastori tu wa video vixen nini ndo watu tuko naye hapa.
Okay.
Aimbi au na nyimbo? Sikuta sijui labda mna surprise.
Sina nyimbo, labda vipaji vingine.
Sasa umeona.
Kama vipi?
Anapigana mieleka wewe balaa anasikia.
Hapana, natumia sauti kutafuta pesa, voice overs.
Nimefanya pia sharing Khadija Kopa inaitwa Kishikwambi as a minor actor, I mean character.
Okay. Oh.
Yes, so nimefanya pia Chipsi Snacks ambayo ilikuwa tangazo la chipsi snacks, mimi nilikuwa mtoto Chikomwe.
Ah, umetaja usiwape tangazo hawa bana. Au snack snack dash dash. Umeona bana? Okay.
Kumradhi.
Ah, don't worry. Katika hizi series za kibongobongo ambazo zinaendelea, tamthilia umepata nafasi ya kushiriki yoyote?
Not yet.
Bado.
Ningependa kupata nafasi lakini bado sijapata nafasi bado.
Okay, sasa hivi umemaliza chuo, nini unakifanya sasa hivi?
Sasa hivi nafanya biashara na I'm owning Candy Touches Spa.
Mm. Okay.
Yes, it's so far an online spa.
Okay.
Wherever you are, uki book appointment 2 days, 3 days before, ama kama ni siku hiyo hiyo basi iwe 2 hours, 3 hours before, utahudumiwa popote ulipo.
Mm. Mm.
Uso una vipele, ngozi imekakamaa, sijui miguu michafu, yani you get the service popote ulipo.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Okay. Ah, Mtafya, tukija kwako, nini unakimiss kule Mbeya mwana?
Oh, na miss ndugu zangu kwa sababu Mbeya yote ni kama nyumbani kwangu, kwa sababu Mbeya ndio imenilea toka nakuwa mdogo na kuwa, yani naanza yale matamasha tamasha. So nilionekana sana mitaani, watu mpaka nakuwa nazidi kuwa mkubwa nyumbani walikuwa wananiona.
Mm.
Kwa hiyo Mbeya nilikuwa kila sehemu wanaona kama mwanao.
Mm.
Yani pale ni nyumbani.
Mm.
So nimewamiss sana wanangu.
Mm.
Nimemiss pia familia yangu. Nimemiss vitu vingi, nimemiss vyakula pia, maparachi.
Babies nini? Babies za Mbeya.
I'm single.
Kuna kiwanja kimoja pale town kinaitwa kwa Mwailubi, unakifahamu?
Yeah, nakufahamu.
Hapa Mafiati kwa nyuma hivi. Cheki cheki mpira pale nini?
Yeah. Na mpira kwa vizuri kabisa.
Kwa Mwailubi pale.
Yeah.
Hatari.
Hatari katika kona, katika lango.
Moja katika sehemu ambazo nimewahi kutembelea katika mishemishe zangu nikaenjoy ni Mbeya ise.
Yeah, kweli.
Mbeya noma sana. Nilifikia ile forest mpya.
Forest mpya juu kule.
Hii Mafiati unaingia kushoto chini hapo tu.
Ya kote wewe unajua jumba hii ya nani, hii ya nani kote unajua
City Pub kule kote tukakichafua.
Yes.
Okay.
Baadaye tuna DJ wetu pale Pro24 Sali.
Okay.
Pale City Lounge anaitwa DJ Nick.
DJ Nick, yeah. Hata jioni nilikuwa naongea naye.
Ah, ulikuwa unazungumza naye.
Yeah, bwana yeah.
Game ya hip hop unaizoom vipi?
Game hip hop inakuwa kwa kasi, watu wanaelewa.
Yeah.
Sasa hivi watu waelewa sana.
Mm.
So watu wana support.
Mm.
Yani kiujumla muziki wa bongo unakuwa tofauti na zamani.
Okay.
Watu sasa hivi wako serious.
Okay.
Hakuna kitu ameongea bidada hapa kwamba wazazi kwenye kazi zao wana changamoto kwamba wanamuona si muone nini. Ndio mara kwanza ilivyokuwa kwa sisi wasanii.
Mm. Mm.
Wasanii zamani ilikuwa ukianza tu kichana chana unajua tayari kaanza kuvuta huyo.
Okay.
So huyu bwana muone, walikuwa hawana imani, lakini baada ya kuona saizi watu wana improve, wanafanya show, wanaingiza hela, wanafanikiwa, muziki umekuwa serious, umekuwa biashara.
Yeah. Mm.
So mama tu akiona mwanae anaimba tu kidogo utasikia twende basi kuna studio mjomba wako kule, nenda kwa mjomba wako karekodi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatamani awe msanii, kila mtu anataka. Yaani imekuwa ni kazi ambayo iko serious na watu wana support kwa sababu wameona matunda ya watu waliotangulia.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwenye ngoma za Nay Mtafya huwa unashiriki kinamna gani na ni ngoma gani ambayo umeshiriki kikamilifu kabisa?
Oh, ngoma ambayo nimeshiriki ya kwanza kabisa inaitwa Nishachaga.
Nishachaga.
Ya, Nishachaga ambao niko mimi, Boss Nay mwenyewe na Nini TZ ambao nimefanya verse ya pili. Ngoma nyingine inaitwa Sijalewa. Hiyo nimefanya. Ngoma nyingine inaitwa Mungu Anakuona. Ila naiona ilikuwa ni ngoma yangu mimi ambayo nimemshirikisha yeye. Yes.
Okay. Kuna story tunasikia Nay mtata anazingua, yani vitu kaa hizo. Hii imekaaje kwa ikoje yani?
Yeah. Ni mtata msipoenda naye sawa kwenye kazi kwa sababu bosi yoyote huwa anapenda kazi yake iende sawa. Unapopambana kwenye kazi yako na unajituma, sidhani kama mtu anaweza kaja akakupigia kelele na unaenda sawa na kazi yako.
Mm.
So unapoenda tofauti lazima mkwazane. So mimi hakuna siku ambayo tushai siku akanipiga hata kwa dogo utarudi Mbeya sababu nini, hakuna kitu kama hicho.
Mm. Kwenye Mungu Anakuona ulioshiriki ni hii ngoma ya Nay.
Tunaenda sawa.
Mungu Anakuona.
Mungu anakuona ya.
Umeshirikije mwana ndani? Umeimba, umeandika, umechangia.
Nimeimba.
Ah, ile sauti ya nani?
Yeah.
Kuna sauti fulani.
Mungu anakuona ukiwanga na Mungu anakuona ukidanga, hata ukienda kwa waganga ukinitega na moja kanga, Mungu anakuona.
Okay. Ah, hapo sawa. There you go. Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Sasa right now nadhani tuitambulishe joint yako mpya ambayo umetuletea.
Ngoma inaitwa Hello, imefanyika Free Nation, producer ni producer inaitwa Drama, mastering amemalizia Trunem.
Okay.
Ni studio za Free Nation pale pale, mzigo umeanzia pale umeishia pale. Video iko on YouTube, kwenye channel yangu, ingia hapo andika mtafya_tz sasa hivi, ingia pale utafollow, utasubscribe.
Dondosha comment yako. Iwe nzuri mbaya ndaifanyia kazi.
Au sio?
So yeah, tusikilize good music from Free Nation 966.
Okay, bana, okay. Okay, right now tunatambulisha joint mpya ya Mtafya kutoka Free Nation. Tukirudi tuna mastori na mtoto mzuri Candy Diva tuko naye hapa Video Vixen. Unajua haya maua eh?
Yeah.
Kwa kuwa naye kwenye interview kupiga piga naye story inakuwa vizuri, anatupa tupa story za town. Alafu pengine unaweza ukampa shafu kwenye video yako inayofuata, ukapeana ma connection ndio vitu kama hivyo.
Tumeumbiwa. Yes. Of course ana muonekano, yani ni mtoto fulani ambaye achoshi kuangaliwa, yani macho ya muda wote na
Mtafya.
Sana mimi naona wivu. Mbona mmemsikia sana yeye?
hata wewe pia.
Yaani huyu ana lolote kaona kipara cha Mtafya kinawaka, anajua Mtafya atakuwa na mzigo. Umeiba ujue kuna ngoma na mitego ya zamani. Hello, hello my love.
Oh, sio live.
Umepita mule mule nini?
Kuna ngoma nyingi sana zinaitwa Hello. Kuna Malo, Malo na Hello.
Nimekutania, najua mwanangu. Najua mwanangu.
Professor J ana ngoma inaitwa Hello.
Jina tu najua.
Ana hello.
Hello. Oh.
Upo na Nay wa Mitego na unaanza kusound kama yeye naona kidogo.
Oh, watu wanaongea hivyo, lakini mimi naona naimba tofauti, lakini wao watu wanaongea hivyo.
Kaa pamoja
Kwa hiyo siwezi kabishiana na masikio yao kwa sababu wao ndo wanasikia. Oh, hivyo, lakini mimi naona na sound tofauti. Ukikaa vizuri ukisikiliza utasikiza huyu Mtafya huyu na yeye.
Okay.
Ndio maana hata tukifanya collab unaona kuna utofauti huko.
Okay.
Yeah.
Okay.
Candy, hebu muulize kitu, umesikiliza ngoma ndugu mtangazaji Candy Diva.
Okay.
Muulize chochote msanii wetu.
Well, nataka tu kujua
Yeah.
Okay.
theme ya nyimbo Hello, kwa nini hello? Yaani out of maneno yote nimeyasikia kwenye nyimbo, uking'ata hiki mimi nang'ata kile. So why hello?
Yeah. Yaani kitu ambacho unaongea na baby wangu kwa kwenye call na nimempigia labda nasema namwambia baby nikija hapo nataka leo nifanyie hiki, ukifanya hiki ndafanya hiki, ukifanya hiki ndafanya hiki, anamwahidi. So mwisho wa siku hello, hello nimetumia ni neno ambalo always ni neno ambalo linaishi. Yaani ni kama birthday, birthday, yani anytime itakuwepo tu kwa siku. Mtu unayemiliki simu huwezi ikapita siku hujasema hello. Yaani ni lazima utasema tu kwa sababu ni neno ambalo linaishi. So litatumika miaka yote.
Ungesema tu hata mtamu kwa sababu sifa nyingi ndani, lakini kwa nini hello?
Oh, hello nimefanya hivyo kwa sababu ni neno ambalo linaishi.
Okay.
Yaani umeelewa swali Candy Diva?
Yeah. Yeah.
Jina la kitabu alisadifu kilichomo ndani.
Mautamu ya nyimbo
Yaani kwamba mule ndani kama anasifia sana mtoto, alafu huku umeweka hello.
sana.
Kwa hiyo hello ndio ile salamu unopelekea mpaka ukamsifie, si ndio maana yake?
Yeah, yani naongea naye.
Yeah.
Ndio maana namwambia baada ya
Aha.
Hello, alafu ndo
tendo nitakuzawadia. Yaani unamwahidi kitu kwamba baada ya tendo mama nitakuzawadia.
kwamba nitakuzawadia. There you go.
Yeah.
Na nyie ndo mnapenda hivyo sali kwamba baada ya tendo mpate zawadi.
Eh.
Au?
Hebu muulize Kent.
Candy, eti mnapenda baada ya tendo kupata zawadi?
Of course yes. Who doesn't like?
Kuna dada mbona, kuna dada aliachia clip ilipita sana WhatsApp, akawa anasema nyie wanaume mnatudekeza. Yaani kila tukitoka kukutana faragha mnatupa hela tu, mnatupa hela tu.
Yeah.
Msifanye hivyo bwana.
Au kwa ngumu wanatoa macho
Wengine sisi
Ah!
hawa.
hatutaki hela.
Huyo vipi?
Kwa hiyo
Yaani mwanamke akija kwa vibe utaona vibe analoondoka nalo, usipompa hela utaona vibe analoondoka nalo hapo.
Huyo vipi?
na nasikia ukitaka show iwe nzuri, yani wewe weka wallet pale una imetuna tuna.
Kama zombie yani.
Yani wewe hesabu hesabu vibunda, kibunda cha kwanza cha pili, afu kitie mezani relax.
Lala tu yani kuwa huru.
Anafanyaje?
We misamba kama yote.
Sijakubaliana na nyie.
24 hours yani.
Pigwa misamba fulani hivi.
Ya kivandave vandave.
Uongo inakuwa hivyo Candy.
Sijakubaliana na nyie.
Kwa nini?
Mizuka ya baby, mtu na baby wake kweli kisa wallet.
Si uhakika unauona ule pale.
Hapana. Hata anavyojileta tu mwenyewe, alivyokupokea inakushawishi wewe kuwa kwenye mstari ambao ni sahihi.
Yeah. Au sio?
Bila hata kile kinaitwa kinini?
Na ukikuta pochi imejaa vitambulisho. Kuna
Unakuta
Fresh tu.
watu kwenye pochi
Yeah.
na mikeka ya kubeti kibao. Wallet na mikeka ya kubeti kibao, hiyo show inakuwaje?
As long as kuna mapenzi ya kweli tutulie tu.
So unaweza ukajipigia simu mdogo kafariki usepe. Bwana Mtafya, hii umeachia na video kabisa au?
Yes. Ya video tayari. Ndio maana naomba watu waingie kwenye akaunti yangu ya YouTube.
Okay.
Au sasa hivi andika mtafya_tz na ni akaunti ambayo nimefungua jana hiyo hiyo.
Okay.
Au ni akaunti yangu mpya. Mara kwanza nilikuwa natumia akaunti ya my boss na
Okay.
sasa hivi nimefungua akaunti yangu mwenyewe tayari hapo tayari.
Una channel yako mwenyewe.
Yaani ukiingia tukiandika mtafya_tz, ingia pale, dondosha comment yako, usisahau kusubscribe. Iwe baya nzuri wewe dondosha pale. Kutokana na kitu ambacho unakisikiliza, ongea ukweli, dondosha pale, mimi nitafanyia kazi. Ile comment yako nzuri baya fresh. Yaani kubwa ninachopenda Funguka ukweli, ongea pale.
Okay.
Yeah.
Sasa Mtafya, Best Nasso na yeye yuko pale Free Nation, lakini ana muda sasa tujamsikia.
Yeah.
Nini shida?
Oh, hilo swala na meneja wangu anaitwa Wakudabua, yule meneja wetu.
Wakudabua njoo tujibu bana.
Wakudabua ndo anaweza kuongea kwa sababu ndio meneja wetu.
Eti Best Nasso imekuwaje?
Atumsikie Best Nasso.
Tunaenda kwa position.
Okay.
Zamu ukitoka naingia nini na kuja Best Nasso, kwa tunaenda mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Au sio?
Wote wataenda sawa.
Kwa hiyo tumtarajie lini? Soon ama?
Yaani muda si mrefu atadondosha chuma, muda si mrefu atakuja.
Sawa.
All right.
Sawa. Sawa, Wakudabua
Yeah, meneja Wakudabua.
tumeweza kumsikiliza vizuri na kujibu swali letu vizuri.
Yeah.
Plani zako kama mwana hip hop, una plani za kuja na EP yoyote mwaka huu ama?
Oh, hilo swala sijalifikiria kwa sababu management wao ndo inapanga. Sababu wao ndo wanaolipa video, wao ndo wanaohangaika na kila kitu.
Okay.
So mimi ni mtu tu, oh, labda nataka hiki ndawaambia nakaweka mezani bwana hiki. Kama watanikubalia it's okay. Kama watanigomea basi kwa sababu wao ndo, kwa sababu pindi tunaanza naingia Free Nation kwanza nikaulizwa wewe unataka uwe msanii wa aina gani?
Okay.
Unataka uwe nani?
Okay.
Kwa hiyo mchoro wako huu hapa, basi tuachie sisi. Tutakupeleka ila mani tutajua wewe iache kwa sababu tumeshajua malengo yako.
Okay.
Iya iwe tupe ila mani yako tuachie sisi tuiendeshe.
Okay.
Japo tuna ngoma nyingi, na ngoma karibia 90 sio na ngapi ndani. Zote zimeisha, ambazo hizo zimeisha, achana sio collab, sio nimeacha wapi, sio nini. Zote zimeisha, lakini wao ndo wanaangalia sasa tunatoa hii, tunatoa hii, tunatoa hii. Yeah.
Tukitoka kwenye record label yako, msanii gani mkubwa ungependa kufanya naye kazi wa hip hop Tanzania?
Oh, kuna Professor J.
Okay. Mheshimiwa.
Professor J, yeah, maana hata kesho pia. Yaani muda wote akisema tudogo tufanye, tunaweza tukafanya.
Okay.
Anytime. Kuna Professor J, kuna Fid Q, kuna AY.
Okay. Okay.
Ni watu ambao na appreciate sana. Alafu nilikuwa nawasikiliza sana pia.
Okay.
Napenda wanafanya vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay.
Neno moja la kumwambia bosi wako Nay wa Mitego.
Oh, namshukuru kwa moyo wake ambao ametoa muda wake kwa kunisupport mimi. Baada ya kunisupport mimi angesupport hata watu wengine pia. Kwa sababu wenye vipaji sio mimi peke yangu.
Okay.
Kuna wengine wanajua kuliko hata mimi. Lakini amejitoa, ameamua kunisupport. So kunisaidia mimi pia kumefanya hata familia yangu pia iweze kuishi vizuri tofauti na jinsi nilivyokuwa naishi mwanzo. Oh, so ni kitu ambacho namshukuru. Na nitamshukuru pia Mwenyezi Mungu ambariki.
Okay. Haina noma. Candy, hebu naomba list ya wasanii wa Bongo Flava watatu ambao wamewahi kuapproach you.
Abe.
Kutokea kabisa, maana tufanye kazi afu mwisho wa siku wanakuletea mieyusho na wanataka kuapproach. Yaani kutoka kwenye mambo ya video vixen tena mtu anakutaka kabisa. Watatu au mmoja basi. Yule ulioniambia pale chini, niambie usiogope.
Allah.
Ha?
That's too private kwa kweli.
Utaki, unaogopa? Basi unawapenda bado wewe.
Au hujawahi?
Anawafikiria.
Wewe kawai wewe. Sio maana
Labda hajawahi.
Anaweza akawa bosi wa mtu hapa, kwa hiyo bora niache tu.
Ah, sasa umepata jibu sasa.
Jamani,
Basi ishi hapa.
Basi.
Igwe. Ah, cheers kidogo.
Hapa tuko wengi, kwa hiyo inawezekana.
Tupate cheers kidogo. Cheers kidogo, tunywe maji kidogo. Poze ko.
Cheers.
Sasa je?
Mabosi wengi.
Mabosi wako wengi. Kwa hiyo huwezi kujua labda bosi wangu mimi.
Wako wengi hapa, tuko watu wengi, kila mtu hapa ana bosi.
Labda bosi wangu mimi au bosi wake Mtafya au
Umeona?
Lakini
bosi wake kameramani.
lakini sasa angetaja huenda pengine anamfikia, maana wanawake wana tabia moja.
Shajua.
Akisema yani kuna ile ngoja nikafikirie kwanza, yani kama kichwa alikiacha nyumbani alikotoka, kwamba ngoja niende nikafikirie, wakati kichwa anacho afikirie hapo hapo. Kwa hiyo huenda pengine ana
Ila sasa bosi wangu mimi sio msanii. Kwa hiyo huyo nimemtoa.
Umemtoa.
Kwa hiyo bosi msanii atakuwa tu bosi wangu.
huenda labda huyo bosi mwingine alikuwa anasimamia msanii.
Bwana.
Hatari sana.
Okay, so yeah.
Hata anayemsimamia msanii pia naye ni msanii, kwa sababu wako mule mule.
Location.
Kwa sio msanii lazima aimbe.
Kwa kumule mule.
Mbona meneja wangu wa kudabua sio msanii?
Wakudabua?
Sio msanii.
Ah, ni msanii si ni manager tu.
Ni meneja.
Meneja wa msanii.
Wa
Ni meneja wa
Na
msanii, naye ni
msanii.
yeye ni msanii kwa sababu anafanyia kazi za kisanii.
msanii. Za kisanii.
It means kwamba jibu mpaka sasa hivi hamjalipata tu.
Tushalipata, tumesema tuna iweka hapo chini.
Ah, tunafunika kombe mwanadamu apite.
Tunafunika kombe mwanadamu anapita.
Okay.
It's pending kwa sababu sijawahi kuapproachiwa na artist.
Okay. Okay.
Sawa. Anyway, plan zako sawa.
Artist wa muziki umesema.
Anyway, plan zako 2020 zikoje kama wewe sasa Candy Diva?
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Ndoto ni nyingi ambazo naziangalia, natamani kuzifanikisha.
Okay.
Mwanzo ulikuwa ni mfupi, just late October nimefanya kazi nzuri, imetoka, namshukuru Mungu, imepokelewa vizuri.
Mm. Mm.
So I'm looking forward for more works, watu wanitizame, wasichukulie tu wale ambao tayari wamezoeleka.
Okay. Okay.
They should give an opportunity to the coming models, coming video vixens.
Mm. Mm.
Hivyo tutafanya kazi.
Au sio?
Okay.
Alafu pia kwenye yale matangazo kwa kumalizia, inasemekana watu wanawapiga sana fungu la 10 zile deals za matangazo ndo ambazo mnapewa. Mnastahiki pesa ambazo mnalipwa?
Hatustahili kabisa, yani kabisa.
Ah?
Yani labda sasa hivi tu at least ni washauri hata models ambao wako nje wanasikiliza saa hizi, ni kwamba ukijiwekea msimamo wa kile ambacho unahitaji wewe kulipwa kutokana na thamani yako, basi utapewa kile kile.
Ah. Mm.
Ila ukienda kishikaji na kwa sababu tu ninaanza, nataka kujulikana, nataka kuonekana, it will never work for you.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mwanzo unaweza ukafanyishwa kazi leo, utapewa 60,000 ya nauli, baada ya miezi inapita anakwambia bosi yule akataa ile tangazo hajatoka.
Okay. Mm. Okay. Mm.
After hiyo unakuta kisauti chako kinaruka kiko hewani.